Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe mdau wetu wa HBTV kwenye live magazetini kurasa za mbele kwa HAS_BILLION live magazetini michezo, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti ambayo tunakuwa tumeyapokea alfajiri hii leo kutokea pande mbalimbali za Tanzania. Tanzania Daima michezo, Uhuru, gazeti la Habari Leo, gazeti la michezo la Nipashe, gazeti la Majira michezo of course ukurasa wa mbele, lakini pia gazeti la michezo la Mtanzania, gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele na wa nyuma, habari ambazo tunakuwa nazileta live kupitia hapa HBTV. Nikianza moja kwa moja na Mwana Sport, unaambiwa wamejipanga, wamejipanga, wamejipanga kina nani hao? Pata gazeti lako hili. Kwa Simba hii mnacheza nyie mazee, kwa Simba hii mnacheza nyie tu. Ole Zidane, vita ni vita mura. Mastaa hawa Ulaya ndiyo basi tena eh? Lakini unaambiwa Heritier Makambo Yanga kimeeleweka. Habari ambayo ninaipata unaambiwa Cheka ni staafu eti kisa kupigwa na Dula. Eti ni staafu kisa kupigwa na Dula. Cheka aongea hivyo. Kocha Mwamwaja azikwa kimya kimya Dar es Salaam. Was a bad news jana mara baada ya kuweza kuipata hii habari ya kwamba kocha Mwamwaja afariki dunia. Of course habari ilikuwa ni jana live magazetini. Unaweza pia ukapita kwenye video ambazo zimepita ukatazama live magazetini siku ya jana, kocha Mwamwaja afariki dunia, ilikuwa ni heading ama title ambayo niliwasogezea live kupitia hapa HBTV. Lakini pia mkewe asimulia mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake. Zali la Mentari, Arsenal inacheza ligi ya mabingwa Ulaya kiulaini tu. Mzee, pata gazeti la Mwanasport, of course unapata hii habari yote kwa undani, na Mwanasbiri ni mimi nakuwa nakusogezea live magazetini kutokea hapa Mwanasport. Mwanasport ukurasa wa nyuma pia anakuambia kama Zali vile, yani mara pap Arsenal hao ligi mabingwa Ulaya kiulaini tu, kama Zari hivyo, sio Zari wa Mont, no, kama Zali vile mara pap Arsenal hao ligi mabingwa Ulaya kiulaini tu. Gazeti la Mwanasport ukurasa wa nyuma, ukurasa wa mbele, gazeti habari la michezo has been, and of course tunakusogezea the whole story kama ambavyo umeweza kuisikia. By the way, pia ninalo gazeti la Mtanzania michezo, Diamond Kiba apongezwa bungeni. Oh, why Diamond Kiba not HAS_BILLION? Hey. Morrison Kagere watua bungeni. Why this? Wabunge wataka wanne tu wakinge waanze ligi kuu. Wabunge wataka wanne tu wa kigeni waanze ligi kuu. Habari kubwa zaidi ambayo nimeipata live magazetini Tanzania Daima michezo, Mwana HAS_BILLION, and of course naisogeza live pia kama ambavyo na wewe unaisikia live kupitia hapa live magazetini ya HBTV. By the way, pia habari nyingine kutokea gazeti la Majira, Mwana HAS_BILLION. 7 aweka wazi makari ya Simba mpya. 7 aweka wazi makari ya Simba mpya. Ukipata airtime, check on this, utaweza kupata habari ambayo inaendelea zaidi kwenye live magazetini Majira, likiwa ndo gazeti ambalo nimeipata right now. Unaambiwa JD, corona sio ugonjwa wa kuficha. Habari ambayo imejitokeza hapa, Jide JD Jide Mama Masauti ametupa hiyo habari pia ambayo anasogezea live pia kupitia hapa HBTV. I guess tayari umeshaisikia. Jide anakuambia corona sio ugonjwa wa kuficha ndugu yangu, otherwise tunaweza tukapukutika. JCM waeleza sababu za kuongeza mkataba wa Yanga. Ni vile tunafahamu JCM wamekuwa wakidhamini Yanga back in days for the very long time, lakini pia HAS_BILLION nimekuwa nikisimama kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo inakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, and that was something we heard right now. Ninalo gazeti pia la michezo Nipashe.
Picha kubwa inamuonesha moja kati ya viongozi kutokea Simba Sports Club, lakini pia moja ya wasemaji ambaye amekuwa kiongozi wa Simba na ametusogezea pia habari nyingine mpya leo hapa, kama ambavyo unaweza unaiona kwenye picha hii ya gazeti la Nipashe. Anakuambia Simba wajiweka mguu sawa, mabosi waendeleza mikakati ya ubingwa huku wakitamba kwao wako tayari kumalizia. So Simba yajiwekea mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Serikali yapunguza makocha wageni. By the way, ni moja kati ya habari pia ambayo nimeipata live magazetini michezo ya Nipashe. Mwana HAS_BILLION ya Gas, umesikia kile ambacho wameisema hawa eh? Serikali yapunguza makocha wa kigeni, watujaze na sisi HAS_BILLION. By the way, mimi ni kocha mtamu sana, so nikipata airtime I will be there. Oh yeah. So hiyo ilikuwa ni Nipashe live asubuhi ya leo, lakini pia ninalo gazeti la Habari Leo michezo. Naona leo ametuwekea pia udaku mwingi ndani yake, lakini mimi nakusogezea, live michezo Habari Leo magazetini. Punguzeni wachezaji wa kigeni bwana, Dr. Mwakyembe asema bwana, punguzeni wachezaji wa kigeni, tunataka tuwaone wachezaji wa kawaida akiwemo HAS_BILLION kukaa pale mbele na kusakata pia kabumbu. Unaambiwa Flavian Matata amfunda Zuchu, au kurasa wa 21 unaweza kupata pia kile ambacho kimeandikwa hapa. Lakini riadha taifa kufanyika Agosti 15 16. Wewe kama ni Hashim Bolt, Hussein Bolt, anaitwa Hussein Bolt. Kama wewe ni mwanariadha mzuri sana, jiandae Agosti 15 16, very soon. Nadhani sio mbali sana. So fanya mazoezi, pasha pasha hivi ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba unasakata pia mashindano haya live, kama ambavyo pia nakusogezea live kupitia hapa HBTV. Banda ataka viongozi wa soka kuacha ubinafsi. Unajua ubinafsi sio mzuri eh? So viongozi wa soka acheni hizo, wekeni mambo fresh, watu waweze kuingia mzigoni na kufanya mambo mengine. Of course pia mimi huwa natamani sana kuona like kila mmoja ambaye amejaliwa kuwa na jambo fulani hivi analionyesha to the public, and you become the best on that place and you become the best on that zone. Lakini pia gazeti la Uhuru naambiwa mabilioni ya ipa jeuri Simba. Simba si ya kushindwa kupata saini ya mchezaji anayecheza katika klabu kubwa yeyote Afrika. Kamati ya usajili, benchi la ufundi na viongozi wanaojipanga ili kujua ni mchezaji wa aina gani ambaye anaweza kuja kusaidia, tena kusaidia timu na si kusajili ukubwa wa jina lake. Tunafahamu ya kwamba ujenzi wa Dodoma umeiva eh? Ni habari ambayo pia gazeti la Uhuru limetupa kupitia gazeti lake hilo, ukurasa wa mbele wa Harris Billion, ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Lakini pia ni moja kati ya habari kubwa zaidi. Kuna habari picha kama ambavyo unaiona bwana, ni hatari ya jamaa kama na busu fulani hivi kiatu cha mchezaji mwenzake Yanga. This is a Young African Football Club ametupa hiyo habari. And Lemantura ajitosa vita ya corona. Uhuru gazeti ambalo limenifikia asubuhi ya leo nikiliacha na kupeleka Tanzania Daima michezo, na anahitimisha na gazeti hili kwa kuangalia kile ambacho GSM ambavyo wamesema. GSM wamesema Yanga wazidi kunoga, msipime corona ikitulia, riadha taifa kupigwa Agosti. Nimeshakusomea gazeti la Uhuru ametupa hii habari, wakatuambia pia itakuwepo hapa, lakini pia nilikuwa na gazeti lingine ambalo amekuwa amekitupa hizi habari ambazo tayari nimeshakusogezea. So unaambiwa iwapo kama corona ikipungua basi riadha itapigwa kama kawaida. Makocha wazawa watakiwa kwenda nje. Nje wapi? Ni nje ya nchi, nje ya nchi ya Tanzania. Kwenda kufanya nini? Ndio swali la msingi zaidi. Lakini ukishaambiwa makocha kazi yake zinafahamika. Oh yeah, kazi yao ni kwenda kufundisha nje, so watakiwa kufanya hivyo. Gazeti la Tanzania Daima michezo has been nimekusogezea. Gazeti la Uhuru michezo of course nimekusogezea. Gazeti la michezo Habari Leo nimekusogezea. Gazeti la michezo Nipashe nimekusogezea. Gazeti la Majira pia nimekusogezea, bila kusahau gazeti la Mtanzania michezo nimekusogezea. Gazeti la Mwana Sports mbele na nyuma nimekusogezea, na gazeti la Mwana Sports pia upande wa mbele habari kubwa ambazo zimeshika vichwa vya habari.
Right now Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Make sure kwamba umesubscribe, make sure kwamba umebonyeza alama ya kengele. Magazetini live kila inapoitwa leo na kusogezea habari zote live.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.